Afrika kwa ujumla. Hii gusa achia mwanangu itatumaliza nguvu za kiume ubaya ubwela.
Kwa maana hata na nyie Simba,
Unaogopa? We, huwezi kukutana na Yanga huyu kaja eti kifua mbele, mi mwamba si ubaya ubwela. We, lazima ufyate mkia.
kwa maana mkikutana raundi ya pili wanaweza wakapigia gusa achia twende.
Lazima wa apply aka kaka formula kao nani kagumu vibaya mno. Hii gusa achia, sikiliza, hii gusa achia kwa Kiingereza inaitwa gegen pressing.
Tunaziona zile tano zikijirudia.
Wanakukabia kule kwako, yani hawakuruhusu ucheze mpira kwenye zoni yao Yanga sasa hivi, na uwezi uka-apply hiyo formula kama huna wachezaji vijana, kama huna wachezaji wenye nguvu, kama huna wachezaji wenye akili. Unajua kuna moment Job alikuwa anapanda juu kwenda kukaba, Sasa nyuma anabaki nani? Lazima uwe na akili, unaenda unashuka, unaenda unashuka. Kwa hiyo niwapongeze wananchi, gusa achia kwenda kwao imezidi kuwa bora na imeleta matokeo mazuri kwa kweli. Na naamini kwa hichi kinachoendelea this time, Young Africans, niongee kwa polepole, itakuwa ndo timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania.
Kweli hiyo.
Nimeongea taratibu, wamesikia.
Ongea kwa sauti.
Yaani kama kuna timu ukanda wa Afrika Mashariki kwa sasa yenye uwezo wa kuleta kombe la Afrika ni Yanga peke yake. Brother, na kila sababu ya kuambia hili, mpira ushatoka kwenye maandishi, ushatoka Instagram, mpira umehamia kwenye pichi.
Oyo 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 oyo.
Kwa sababu gani? Unaona Yanga leo katanguliwa, lakini kwanza wana mashabiki wenye akili, wameinuka wanawapongeza wachezaji. Ile pale imewatia moyo wachezaji kuendelea kupambana, umeelewa? Lakini kuna timu ikifungwa mashabiki tunakaa nywi, tunaanza kulaumiana, kupigana sisi kwa sisi.
Kwa maana nyie mashabiki wenu hawana akili.
So wavumilivu, najiuliza hata hiyo tuzo ya mashabiki bora wameipataje? Tuzo ya mashabiki bora ilibidi ije kwa hao watu, ni wavumilivu na wanajua mpira.
Kwa sababu kwanza wametufunga, alafu katika kutufunga sisi tukainuka tukashangilia bwana.
Unaona sasa.
Namna hiyo hakuna yani timu ambayo inaweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo
Yaani ufungwe alafu shangilie.
yeah.
Ah we.
Haiwezekani. Kwa hiyo niwapongeze wananchi, wamekuwa na wanafanya vizuri. All in all, ningetumia fursa hii kuambia bodi ya ligi kabla gusa achia haijakomaa vizuri, watukutanishe nao mapema.
Ili mpate zile tano zisiongezeke mara mbili.
Kama ni 5 3 zisizidi hapo, kwa sababu hii gusa achia inaenda kutufokea. Unaangalia wamefunga 3, kuna chuma zimekula nguzo, kuna chuma kipa amesevu, kuna chuma umejigonga gonga maforward kule mbele, kuna zaidi ya goli 8 hapo. Nani TP Mazembe. Sasa ingekuwa ubaya ubwela ingekuwaje?
Ingekuwa mara mbili.
Dhahama, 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 dhahama kubwa. Alafu hawa kitu kingine ni waibie siri. Yanga anafanya usajili kimya kimya. Kuna mechi mtaona surprise wachezaji watano, mtashangaa wamesajiliwa lini. Hawa watu wako serious na ubingwa wa Afrika. Unaona walivyogundua tatizo ni Gamondi, walichokifanya wakafyeka. Haya, ondokeni, ondoa na benchi lako, tunaleta watu wa kazi. Unamwona Sidi Ramovic, cha kwanza pombe marufuku, out marufuku, mnaenda holiday kwa mipango. Unaona timu imerudi. Aziz Ki akikulalia sasa hivi unaanguka. Mechi iliyopita Aziz Ki alikuwa anapewa nani ile chavu lile na Adama Coulibaly anaanguka anaomba refa. Watu wakamwambia tulia, tunakuletea kocha wa viungo mpanda milima. Unamwona Aziz Ki alivyokuwa fit. Timu inakimbia dakika ya kwanza hadi ya 90 haipoi. Kwa wale ni watu wa mpira, wamekaa chini wakagundua tatizo wamelisolve.
Mwanza kuwatisha.
Watufokea vibaya mno, hii timu inatisha. I swear to God, Yanga hii kwa kweli mashabiki wao ndio mashabiki wenye raha duniani
Nyie Simba hamna furaha.
kabisa. Huwezi kufurahi mtu anakuja hivi wakati una mechi naye. Ukiangalia leo biashara ya maji imekuwa ndogo kabisa. Kwa sababu gani? Mashabiki hawana pressure. Wametulia, wanayo. Wauza maji wanalalamika, watu hawajapoza injini, muda wote watu wanashangilia. Kwa sababu gani? Wana uhakika timu wanayo. Wewe ni TP Mazembe angeitangulia timu yangu hapa sanje kwa mengine hapa tunazungumza.
Haiwezekani. Mzize umemwonaje leo?
Clement Mzize ni bora tangu misimu miwili iliyopita, na mimi kama Mtanzania najivunia kipaji kutoka Tanzania. Unajua Tanzania tumekuwa nyuma sana kusapoti wachezaji wa kwetu, lakini Clement Mzize angekuwa haongei Kiswahili, Clement Mzize angekuwa anaongea Kiingereza, wallahi angekuwa anaimbwa Afrika nzima, au Kifaransa akisema anambia bonjour. Lakini kwa kuwa ni mtoto anaongea Kiswahili watu mchukulia poa, maana yule ni mchezaji mkubwa vibaya mno. Kama taifa inabidi tujivunie kuwa naye, na ni bahati. Na nitumie fursa hii kuwaomba uongozi wa Yanga wasimuuze, hata akitaka bilioni 5 wampe. Mchezaji mkubwa. Unaangalia goli lake la leo limerudisha timu yao kwenye morali ya kuendelea na mchezo, kwa sababu bila Clement Mzize kuchukua yale maamuzi, yale ni maamuzi ya utu uzima, kupigwa nje ya box afu kuna golikipa kama yule golini mrefu. Oya, so poa, amekunjuka.
Golikipa akaona akaikwepa, alizuga tu pale.
Pengine hichi ambacho amekionyesha Mzize ndio tafsiri kuwa Wydad mpaka leo anamtaka.
Wydad kwanza, Mzize kiwango chake sio kucheza timu ndogo kama Wydad.
Timu ndogo tena MCHOME.
Wydad timu ndogo sana. Haipo hata klabu bingwa wala shirikisho, so level ya Mzize. Mzize ni kucheza klabu kubwa kama Young Africans, Barcelona, Madrid, Manchester City. Yaani magoli ya mbali ndo level zake. Jamani, ni mchezaji wetu tujivunie. Yaani Mzize sio level ya kucheza Wydad. Wydad ni timu ndogo. Walivyogoma kumuuza sio kwamba walimbania. Wydad ni timu ndogo. Hawana level ya kumsajili Mzize. Kwa Mzize sasa alikuwa anashiriki mashindano gani? Msikalili Wydad. Mazembe sikapigwa huyu leo. Sasa kombe la Afrika mara 5. Kwa inawezekana ni timu kubwa imeshuka. Clement Mzize level yake ni kumtafuta Bayer Leverkusen, mnamtumia picha zake na video. Mnamuona huyu Bayern Munich, mnamuona huyu Harry Kane haingii kwa huyu mwamba. Ndo level zile Clement Mzize. Tuamini vipaji vyetu, mchezaji mkubwa yule.
Pengine MCHOME gusa achia umeiona?
Yanga gusa achia mwanangu, ile ni slogan ambayo imekuja kupandisha morali ya wachezaji, ni slogan ambayo imekuja kurudisha Yanga iliyopotea. Kiukweli nimejisikia faraja sana kukiona hichi kinatokea. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana. Okay.
Kwa namna unavyozungumza, lakini ukisoma comment mashabiki wa Simba
Nisikilize jamani, kwenye simu kuna kitu kinaitwa next and swipe. Labda niwatafsirie, kuna sehemu ya kuruka na kupeleka mbele. Kwa lazima unisikilize? So kama nakukera siuache. So lazima wanaonipenda utanisikiliza. Wananchi.
Kesho mna kibarua.
Nisikilize. Mimi nawaambia tatizo kinachowakosti wachezaji wa Yanga wanaongea Kiswahili. Oscar Kabwit kabla hajaja Tanzania, wachambuzi wote walimposti wakasema leo kazini kwa Kibwana Shomari kuna kazi. Lakini unamwona Kibwana Shomari alikuwa anaenda naye juu, anashuka naye chini, hadi Oscar Kabwit anahama namba kwa sababu ni mtoto wa Morogoro, tunamchukulia oya oya. Wale ni wachezaji wakubwa jamani. Kama kisa ni kimo, Messi ana Ballon d'Or ngapi? Mbona ni mchezaji bora wa dunia? Kwa tuwape heshima wachezaji wetu, wanajituma na wanamwagika damu. Wale ni wazawa, wale ni Watanzania, tuwape heshima. Mimi kiukweli ni shabiki wa Simba, lakini mchezaji mzawa akifanya vizuri najisikia faraja. Na ndio maana kipindi Ladack Chasambi anakaa benchi nilikuwa nalalamika. Unaona this time Balua anamweka benchi nalalamika kwa sababu kile ni kipaji cha Tanzania. This time tuna mashindano mengi, wale wakipata mechi good time wanakuja wanatumika kwenye timu ya taifa ambayo inakuwa haina Simba wala Yanga. Ushanisoma. Kwa hiyo Kibwana Shomari ni mkongwe na ni mkubwa, anaendelea kuonesha ukomavu.
Kesho mna kibarua.
Kizito.
Mchome.
Kizito.
Nataka nikupe maua yako.
Nashukuru mama.
Wewe ni kijana ambaye umekuja kubalansisha mashabiki wa Tanzania.
Nashukuru.
Njoo njoo njoo.
Njoo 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 njoo.
Njoo mpe maua, njoo mpe maua hapa MCHOME. Mpe maua yake.
Mimi naitwa Mama Kivumbasi wa Yanga.
Okay.
Lakini leo nataka nikupe maua yako.
Ndio mama.
Umekuja kufanya mpira wa Tanzania kila mtu aupende, aone kama hauna uadui. Mimi nataka nikwambie hata hao wanaokuchukia kuna siku watakuelewa.
Kabisa.
Yaani kutoka Manara yule tulikuwa tunamjua katuleta kutuweka pamoja, umefuatia wewe.
Makofi jamani kwa mama.
Ni kweli, ni kweli. Yaani nakwambia ule ukweli kwa sababu unavyoongea makocha wanavifanyia kazi. Ukienda kwenye mtandao ukimwangalia MCHOME leo kaongea nini, unachukua point unaiweka. Unaenda nayo uwanjani. Kwa hiyo mimi nataka nikupe maua yako MCHOME, Mungu akubariki, endelea hivyo hivyo, kuna siku atakukubali.
Nashukuru. Nashukuru.
Leo kwa mara ya kwanza kuna mashabiki kuja wa Simba, lakini walikuja kwa ajili ya kuangalia mpira mzuri na wamekiri kwamba Yanga wana wachezaji na wanacheza vizuri.
Kiko hapa.
Kwa hiyo anachokiongea huyu kaka mimi nampongeza na tuendelee kumtia moyo.
Asante sana.
Asante mama.
Jamani, kesho sio kibarua. Kesho kuna msiba na matanga. Mimi sinawaambia. Unajua wale watu walivyokuja huku tuliwafanyia ubaya ubwela. Tukawanyoosha, lakini tukasahau kwamba malipo ni hapa hapa duniani.
Mashabiki.
Wewe sikiliza, mashabiki hawachezi mpira. Ubaya ubwela tuliwafanyia uwanjani, lakini haitokuwa mechi nyepesi hata kwao kwa sababu Simba pia tuna Jean Charles wa
Wanacheka kinafsi.
tuna Debora Fernandes Mavambo, tuna Elia Mpanzu Mpanzu, mchezaji mwenye tumishuti Usiniulize kuhusu huyo.
Nakusikiliza.
Haya, tuna Mutale ambaye mipira 7 anapoteza mitatu, minne anaanguka mwenyewe, yupo pale. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wakiwepo uwanjani, tuna Kibudi Kibudenga, nadhani itakuwa ni mchezo mgumu, tutawapa upinzani. Hautokuwa mchezo mwepesi kwao, ingawa watatufunga kwa roho mbaya, fresh tu, lakini tutapambana.
Ila mimi nachokukubali wewe unatabiri ligi. Sasa wewe hamna kesho zipo ngapi?
Kwa kweli kwa Waarabu walivyopania, kama hamna hamsa kuna thalatha, kama hamna tatu kuna tano.
Kama hamna? Nani ana?
Simba hawezi kutoka jamani. Nyie sikilizeni, mpira ushatoka kwenye bahati nasibu, kwenye kubahatisha umekuja reality. Kipindi Yanga anatoa suluhu TP Mazembe, niwaambia TP Mazembe akija Bongo atoki, kwa sababu kuna project unaona inaendelea. Kipindi Fadlu anapewa timu ilianza kushinda magoli mengi. Mechi ya kwanza tumeshinda 4, tukashinda 3, unaona kabisa timu badala ikuwe inashuka. Kwa hiyo huwezi kusema timu kama hiyo inaenda kushinda. Unaona Yanga alivyokuja huyu kocha imeanza kwenye goli 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3. Unaona 3 sio mbaya.
Leo imeshuka tatu.
3 kama unaamini ni ndogo, nenda maskani ukazirudie bro.
Mala.
Kama unahisi 3 ni ndogo, ukienda home mwambie mama mtu turudie 3 uzione shughuli yake. 3 sio ndogo.
Kwa hiyo Yanga.